Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Naitwa Swedi Twaibu Swedi. Leo hapa nilikuwa ni mwasilishaji wa mada inayohusu mambo muhimu ya kufanya kabla ya kuanza biashara. Nimefanya hivi kwa akina mama wa Kiislamu katika wilaya ya Kinondoni, lakini wakitokea sehemu nyingine mbalimbali, na hawa ni JUWAKITA. Kwa kufanya hivi ni kwamba akina mama wamejua tahadhari ambayo inatakiwa waichukue kabla ya kuanza biashara, ikiwepo ni utafiti, kujua mtaji anaupata wapi, kujua eneo gani la kufanyia biashara, ni watu gani wasimamizi, kufata sheria za nchi katika usajili na mengine mengi ambayo kimsingi lazima ujue aina gani ya biashara unayotakiwa kuifanya. Kwa hiyo ni semina ambayo ninadhani wakati huu ambapo wapo kwenye harakati ya kuanzisha biashara, baadhi yao wamepoteza nafasi zao katika sehemu zao za biashara, wengine ndo wanaanza mitaji, wengine ndo wanataka kuendeleza biashara zao, watakuwa makini wakati wanaingia kwenye mfumo wa biashara. Watafute maeneo sahihi, watafute maeneo ambayo yanakubalika kisheria, wachukue mitaji mahali ambapo inakuwa rahisi kuirejesha, wasichukue mitaji ya riba. Yaani watahadhari vitu vingi, sio tu asubuhi jioni umeanzisha biashara. Lazima ujipe muda wa kutafakari nini unafanya na ni wakati gani, sehemu gani na faida yake ikoje. Hayo tu kwa ufupi ndo nilikuwa nimeyalenga katika semina hii. Tunachokifanya kwa sasa, kwanza mimi nawakaribisha watu kupitia namba zangu za simu, lakini emails na ofisini pale Kinondoni. Tutawapa mafunzo katika kipindi chote watakapokuwa wanafanya biashara na wasipate tabu, kwa sababu tunatoa mafunzo bure tu, na nafanya hivi kama kujitolea, kwani hata mawaidha tunayotoa misikitini huwa tunalipwa sisi. Sisi tunafanya hivi kama mawaidha mengine, lakini watahadhari, tunaelekea mwisho wa mwaka, wasije wakatumia mtaji katika maisha ya anasa. Wachunge sana kwamba pesa zozote watakazozitoa ni pesa za mtaji na ni pesa za kuendesha biashara zao. Kwa hiyo wakizitoa ovyo ovyo, maana yake wanapunguza faida na au wanakula mtaji wa biashara. Kesho kutwa ikiingia Januari, Februari, ataanza kulalamika, biashara yangu sijui imekuwaje, sijui kuna chuma ulete, sijui kumbe ni matumizi yake ambayo hakuwa makini katika matumizi ya shughuli na harakati za hapa na pale.